Kusema kuokoka mimi nakataa na napinga na napinga mpaka napinga tena. Kwa sababu gani? Tunguli zile kachoma, hayo madawa kachoma, vitu vyote anavyofanyia uchawi kachoma. Akihakikisha kwamba amechoma vile vitu vyote jamani, na amevithibitisha mimi nimechoma na uchawi nimeacha rasmi, hata mimi nitaokoka.
Channel yetu kama kawaida bana, sisi ni kukusogezea matukio yanayosumbua mtaa. Leo tupo na tukio la Mama Hadija, mama ambaye kwa kweli alizua gumzo sana sana sana, lakini huyo mama kwa yaliyomkuta na yanayoendelea bana, tupo na Mama Salama bana, mama ambaye amepambana kwa juhudi zake amewasaidia kina Mama Hadija saizi wanaokoka. Kwa kweli wanaokoka, ni jambo la kumpongeza sana huyu mama. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Wema.
Kwema.
Hongera kwa kazi kubwa uliyoipiga bana.
Asante. Kwa kazi gani? Kwa sababu nasema asante afu kazi yenyewe hata sijui, labda kama nataka labda kazi ya kubakwa.
Yanayoendelea mtaani saizi ni kwamba zile nginja nginja zimepungua, yale matukio ya hovyo hovyo yamepungua. Tunajua tulishazoea kumuona Mama Hadija akiwa na matukio mengi sana ya ushirikina, huku mara amemtoa nani msukule mara hivi, lakini mmepambana na leo Mama Hadija ameokoka na yuko safi kabisa na Biblia yake. Hii lazima upewe pongezi bana Mama Salama.
Kwa pongezi kwa sababu mimi mwenyewe pia nimekuwa mpingaji wa hiyo uokokaji wake. Kwa sababu gani? Mama Hadija kaokoka kachoma wapi tunguli? Mama Hadija kaokoka kachoma wapi madawa anaologea wenzie? Yaani kaokoka tu kwa kutuambia tu nimeokoka. Maana hadi kuna nyimbo ina nimeokoka. Sijui nimefanyeje hivyo. Kwa hiyo mimi hapa sasa nije tu niseme jamani, Mama Salama nimeamua kuokoka, nimeamua kuachana na ushirikina. Jamani, nyewe itawaingia akilini? Sijaonyesha dawa zangu mimi, maana sio kwamba dawa sina. Ndani na dawa mbali mbali. Mimi nikiamka yani asubuhi ni mirogo tu. Ne arogire arogire. Sasa wewe saizi unaniambia mimi Mama Hadija kaokoka. Kwa kweli mimi mwenyewe bado ni mpingaji kati ya hilo kwenye kuokoka kwa Mama Hadija, kwa sababu hana kidhibiti chochote alichotuonyesha kwamba yeye kweli kaokoka.
Kwa hiyo wewe huwezi ukajisifia kimoyomoyo kwamba kweli kuna baadhi ya yale mambo, yani naweza kusema sehemu fulani hivi ya juhudi zako zimeonekana, hauwezi ukajisifia.
Hilo najisifia pia na namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini yeye bado hajaniridhisha, asituwekee mbele simu ndani mashine mbovu, housing mpya. Si unaelewa? Ndio anachotufanyia yeye. Kwa hiyo hapo siwezi kumkubalia na siwezi kumpenda. Yaani mpaka siku nimesema hivi, nataka nihakikishe siku Mama Hadija kaleta midawa yake yote. Sababu nikisema tunguli yeye sio mganga. Ingawa na vitunguli vyake mwenyewe anahifadhia hifadhia vitu. Aite atuite pale wana mtaa wote. Tutolewe misukule yote na tuithibitishe. Tuliotolewa ni hii ambao wazazi wao wanajua kabisa mtoto wangu mimi amechukuliwa msukule. Na
Lakini baada ya yeye kuwa amethibitisha ameokoka, na naamini kama kweli aliokoka ni mtu mwema mpaka hivi sasa. Umewahi kuonana naye ndani ya hizi siku mbili tatu?
Kuonana naye nionana naye wa nini? Mimi yule sitaki hata kupishana na gana njiani. Mwenzako mimi yule akipita njiani narudi nyumbani kwa anachukua vidawa ile njia na nyunyizia dawa ndo napita. Wewe unakutana na mtu mfupi, wewe umemuona Mama Hadija alivyo au kila siku kwa sababu unaongea naye akiwa amekaa. Bwana kile kaa kimtu cha Kongo. Kwanza kiko hichi hapa. Yaani kistuli sio kistuli, kimtu sio kimtu. Unajua leo ukikutana nacho afu bahati mbaya ukakutana nacho kwenye saa 5 5 saa 6 hivi. Wewe bwana unakimbia. Alafu sasa ukikuta ndo kimepiga zile nguo za kazi. Kaniki na nini lile. We ukai. Wewe hapa mimi nikutane naye, mimi nataka kukutana na mtu mfupi kama yule. Nikutane naye niongee naye nini?
Okay, lakini baada ya yeye kutoa, baada ya yeye kuokoka, kuna sababu zozote ambazo amezitoa zilizomsababisha mpaka ameokoka? Labda kuna mchungaji alimfuata, labda kuna vitu fulani vilimtokea, labda alifanya hivi na hivi, kwa hiyo ameamua kuokoka.
Kwa jinsi ninavyosikia, kama unavyosikia au kama tulivyosikia kwamba anadai baada ya kutaka ile kuchoma moto, unajua ule moto aliupush kichawi eh? Ndio maana hakuungua. Kwa hiyo kwenye lile tukio la moto ndio lililomfanya yeye aokoke. Kwa sababu alipoona kabisa anakuelekea alikuwa anaenda kufa. Bila kutumia nguvu za kichawi pale hamna lolote tungefanikiwa, tusingefanikiwa lolote, na hata sisi sasa hivi tungekuwa tukoloka hapo, tusingeonana. Sasa hiyo kaungua kikweli kweli, sasa hizi sisi tupo mtaani. Hamna, tunasogelea sogelea segelea hii hapa huku Keko. Yaani kati ya hizo majengo mawili ya serikali tungegawanyishwa kwenye jengo moja wapo.
Kwa hiyo unapinga Na umekataa kabisa kwamba hajaokoka.
Akithibitisha vielelezo vyote vinavyohusiana, hata wale wanaopitaga wale wakina Kalembwana, sijui wakina Maji Marefu, wale walikuwa wakipita kutoa wachawi. Kuna kitu kimoja ambacho wachawi wanafanyiwa. Utoe vitu vyako vyote uvichome, aidha unyolewe nywele. Ushanielewa? Sasa hamna hata kimoja alichofanyiwa. Sasa utasemaje huyo mtu kaokoka? Basi atuletee mchungaji na asiwe wa mchongo. Atuletee mchungaji au kama vipi hata nyinyi kama mna uwezekano kwenda kumfuata huyo mchungaji, mumfuate live pasipo nyinyi kujua, atuthibitishie hilo kwamba basi kuna vitu kweli vya kichawi kachoma pale kanisani hivyo. Lakini kama hamna alichofanya hivyo, jamani, hajaacha uchawi, anatuwekea tu cover ili afanye mambo yake kinyamsisi.
Da, aisee mtazamaji, haya ndio yanayoendelea bana huku. Lakini Mama Salama kama tunavyofahamu kuwa Mama Hadija ni mama wa Hadija, na Hadija yupo japokuwa mwanzo alikuwa anaumwa ukichaa mara huku matatizo mengi mengi sana. Unajuaje kwa haya madudu unasema yalete yachome hadharani watu wathibitishe kuwa kweli ameokoka? Je, kama mama kumwachia binti yake aendelee na hiyo fani, hilo unalionaje labda?
Atakuwa hamna alichosaidia sasa. Sababu kama kamwachia Hadija aendeleze, ina maana tayari yani anaendeleza kutengeneza sumu ambayo ile sumu sasa itafikia sehemu vita vitakuwa vikubwa kati yake na Hadija. Unajua mambo ya Mungu jamani, tusilete utani, tuwe serious kwenye jambo la Mungu. Ukiamua kumrudia Mungu maanisha. Mungu habipiwi. Mungu sio shetani jamani. Mama Hadija anachokitafuta atakipata. Mungu habipiwi. Kwa hiyo kama yeye ameamua kumrudia Mungu, amshawishi na mwanae amrudie Mungu. Na vimbwanga vyao vyote waviteketeze kwa moto, wavichome. Lakini wakijifanya vimbwanga wanaendelea kuishi navyo, mashoka yake bifu litatokea kati ya Hadija tena na mama yake, kwa sababu yeye akiwa anapiga maombi huku tena si ndo anaungua moto. Ajaenda kumkalia kamati na wachawi wenzake wakamlipua wakamuulia mbali. Sasa ndio hivyo. Kama wameamua kuokoka basi wamaanishe, amshawishi na mwanae naye akaokoke, na waokoke kwa kumaanisha Mungu hataniwi. Utani na Mungu acheni. Ndio maana ukijiona bado hauko serious na Mungu, endelea kufanya mambo ya dunia. Ukiamua kumrudia Mungu, kuwa serious.
Okay. Hayo ni maneno ya Mama Salama bana, nakwambia uwe serious, Mungu hataniwi. Kwa hiyo kama Mama Hadija ameingia kumjaribu Mungu, sawa, sisi tutashuhudia, tupo na tutaendelea kuhabarisha habari mbalimbali zinazoendelea. Lakini Mama Salama, sisi kwa ratiba na muda hatutapata nafasi ya kuonana na Mama Hadija, ila wewe tunaamini uwepo wako wewe unaweza kusaidia mambo mengi tukayafahamu. Lile bifu lake yeye na mwanae, yeye na Hadija. Na unajua mtu akishaokoka anaacha vitu vingi sana. Lile bifu lao limeishia wapi? Ule ugomvi wao wawili umeishia wapi?
Wameombana msamaha. Kwa mimi ninavyosikia, hata mimi kama wewe unavyokuambia, kama ninavyokupa umbea ambao ni sijawaona live ila nimeusikia, kwa sababu Hadija karudi, Hadija yuko vizuri, kapona kile kichaa. Na nilivyosikia na mama yake sasa hivi wako vizuri tu, maana hata kurudi karudia pale pale hapo kwa mama yake. Ila kwangu hajaja kunitembelea, naona sio kakatazwa. Sijamuona kwangu, sababu ana tabia akipita kwenye safari zake lazima aje aniite pale hata kwa nje anisalimie hivyo. Lakini sijabahatika bado kumtia machoni kwangu, ila nasikia karudi mzima na wako vizuri tu na mama yake.
Kwamba akakatazwa, atakuwa amekatazwa na nani?
Na mama yake
Kwa sababu zipi za msingi ambazo zinasababisha?
tayari kaokoka. Labda sitaki shobo na watu wa mtaani, sitaki nini hivyo. Mzazi ana amri yoyote kupitia mwanae. Ila nimesema hivyo tu, nimesema kwa sababu kwangu hajaja tangia nimesikia amerudi na amepona.
Lakini aliyokoka ni Mama Hadija. Hadija hajaokoka.
Ndio nasema labda akakatazwa sababu hata alipopelekwa huko na kutibiwa alipelekwa na mama yake. Sasa sijajua alimpeleka wapi, anajua yeye.
Da, I say, mtazamaji, sisi ngoja tukuache bana. Sisi tutawafuatilia huyo aliyokoka, tunataka tuonane naye, tutaongea naye. Tutakuhabarisha bana, ni kweli kaokoka au ni haya maneno ambayo ametoka kuyasema mama yetu Mama Salama kuwa yule hajaokoka anaigiza tu. Endelea kuwa pamoja nasi Mama Salama, neno moja kwa watazamaji wetu.
Neno moja, neno ni hilo hilo tu, kuna narudisha tena nyuma, Mungu hataniwi. Ukiwa serious kumrudia Mungu maanisha.
E bana, Mungu hataniwi, ukiwa serious maanisha. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.